Wakati wa kudharau Wakamba umeisha. Tunawaambia mwache kutuita sisi watu wa ndengu. Tunaelewana? Madharau ya kudharau Wakamba imeisha na mtaona 2027. Kuandikisha hizo kura kwetu ni kitu rahisi sana. Hawa vijana wetu wataandikisha kura na kura tuko nazo. Your Excellency Gachagua, nataka kukuambia kura zetu tunajua ni 4.5 million. Na hizo kura zote take it to the bank. Hata wamama wetu wale wako huku nyumbani tutawaambia wote waende wachukue kura. Wale hawana vitambulisho tutahakikisha nao waheshimiwa wote tumewachukulia vitambulisho ndio waweze kuenda kuchukua kura. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Kalonzo eta utavisie na ti utavia enge ti ukuthia vau uyenda notekata ti mukuthia va ayenda na atekata, lakini ithuĩ tiyenda Akamba menda Kalonzo wenda kana ndanenda tenda muyenda kwa uwe umale aketie kivila. Asante Ngai namwathime nina.
Yesterday, during the visit to the Ukambani Nation, this is now the base or the support base of Kalonzo Musyoka, where the Machakos governor, Wavinya Ndeti, told Gachagua and his entourage that the Ukambani Nation now consists of around 4 million votes. And if they sit and waelewane na Kalonzo Musyoka, then the Ukambani Nation would rally behind their own son to support the opposition to take away the KK government come 2027. Wavinya Ndeti was speaking during the rally that was organized by the Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, together with other opposition leaders. Mostly the person that is being looked at this in this picture is former Deputy President Rigathi Gachagua, who was the chief guest at that particular moment. The person behind DCP, which is Democratic Citizens Party, its slogan is Skiza Ground. Wavinya Ndeti highlighted that for the longest time, the Ukambani people have been neglected by government, come in, come out, ear in, ear out. And now they have talked to themselves and they will channel their votes through Kalonzo Musyoka to form the new government come 2027. If you to do a statistics in election, if indeed there are 4 million and assume there are around 3 million registered votes, to the Kenya Kwanza government, it's a bigger loss. That if the KK government gets around, out of the 4 million votes, win 1 million votes, and Kalonzo delivers 3 million votes to other part or to the other side of the opposition party, then it might be a story to talk about. It might be an headline for the Ukambani to be on the spotlight of politics. Here is what Wavinya Ndeti said during that conversation.
Wakati wa kudharau Wakamba umeisha. Tunawaambia mwache kutuita sisi watu wa ndengu. Tunaelewana? Madharau ya kudharau Wakamba imeisha na mtaona 2027. Kuandikisha hizo kura kwetu ni kitu rahisi sana. Hawa vijana wetu wataandikisha kura na kura tuko nazo. Your Excellency Gachagua, nataka kukuambia kura zetu tunajua ni 4.5 million. Na hizo kura zote take it to the bank. Hata wamama wetu wale wako huku nyumbani tutawaambia wote waende wachukue kura. Wale hawana vitambulisho tutahakikisha nao waheshimiwa wote tumewachukulia vitambulisho ndio waweze kuenda kuchukua kura. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Kalonzo eta utavisie na ti utavia enge ti ukuthia vau uyenda notekata ti mukuthia va ayenda na atekata, lakini ithuĩ tiyenda Akamba menda Kalonzo wenda kana ndanenda tenda muyenda kwa uwe umale aketie kivila. Asante Ngai namwathime nina deputy governor.
Lakini wakadanganywa, wakachukua pesa na wakafanya hayo. Hao PO Box Home. Jambo la pili na la mwisho, hapa Ukambani mlango ni mmoja, na huo mlango ni Kalonzo.